Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PSK.
Yep.
Ya huyo ni ex wa Wema Sepetu, future husband jamani.
Wema Sepetu. Okay. Sawa sawa.
Ukimsikia future husband wa Wema Sepetu ndo alikuwaga huyu sasa. Yaani huyu jamaa alivyo alishika hata kama vile ilivyokuwa King Bae na Zari Boss Lady.
Sawa. Kwa ni hatari sana.
Sifa zao zilikuwa kama zinaendana fulani hivi.
Kwa watu wanaulizanaga hivi Wema alimpendaje mshikaji? Alimpenda kwa sababu huenda alikuwa na mchakato pesa nini nini. Mambo yalikuwa ni moto sana. Alikuwa na akabidi aingie kwa Wema. Ai, la PSK unajua wewe PSK mimi hata mimi mwenyewe kikweli mimi huwa namwangalia PSK mambo yake alivyo na Wema alivyo. Na si ilikuwaje jamaa naisi hapa hata dawa kabisa. PSK ya PSK maga simwamini yani. PSK ana mambo mengi. Yani vitu vingi sana yani kiasi kwamba yani ukipewa vimiliki hutoboi. Lakini PSK yani Wema kama amedata akaanza kumuita my future husband, my nini nini, my nini. Hatari mno. Mambo ni mazito sana.
Habari mazito sana. Sasa PSK bwana ameweza kuzungumzia hapa issue ya Country Wizzy
Okay.
na ngoma yake hii ya Take One episode 1, Take One episode 1 au ilikuwa One Take, ilikuwa ni One Take au Take One?
Take one.
Take One episode 1 au sio?
Okay.
Yeah. Oh, sasa hivi bwana kipindi huyu ya PSK ni posti ilikuwa namba 11 na 2 days ilikuwa na views 79,000.
Sawa.
Akaja akasema, hebu bwana we mwenye hip hop yake karudi, tupo namba 11 on trending. Ndugu zangu, hivi mmeshajiuliza why Harmonize huwa anatengana sana na watu? Ukweli ni ukweli, I wish Harmonize watu wajue ukweli ni kiasi gani ana roho mbaya na roho ya kimaskini.
Kwa na mchana Harmonize, ni kwa nini Harmonize adumu na watu? Ni kwa nini Harmonize anatengana na wana?
Ana roho mbaya na roho ya kimaskini.
Ana roho mbaya ya kimaskini. Sawa?
Ubinafsi umemtawala kwenye nafsi yake.
Sawa?
Alipomsaini Country Boy kwenye mkataba, aliahidi kumfanyia mambo mengi sana ili kuendeleza na kukuza sanaa ya Country Boy, lakini baadaye ilikwenda tofauti sana. Alimaliza kumsaini Country Boy, baadaye aliachia ngoma moja, na baada ya hiyo ngoma Harmonize alibadilika sana na kumwambia Country Boy kuwa anatakiwa kuwa anatoa nyimbo mbili tu kwa mwaka ili asije akamzima. Lengo la Harmonize ilikuwa ni kwamba yeye abaki akusikika kuliko msanii wake yeyote. Baada ya hapo Harmonize hajawahi kuweka posti ya Country Wizzy, hajawahi kuweka pesa yoyote kwa Country Wizzy. No, anasema kwamba maana mpaka sasa tunavyoongea Country Wizzy aliendaga Nigeria akiwa anapelekwa na Harmonize. Kufika huko wakashuti video ya Country Wizzy, but mpaka leo yule director anamdai Country Wizzy pesa za ile video, wakati kiuhalisia alitakiwa ilipo hiyo pesa na Konde Gang kwa kuwa walikuwa kwenye mkataba. Baada ya hayo yote Country Wizzy akaomba kuondoka kwa sababu Harmonize alimkuta Country Wizzy ni artist mkubwa na alikuwa na jina lake kubwa tu, ila akamchukua kwa lengo la kumpoteza. Baadaye Harmonize aliposikia Country Wizzy anataka kuondoka, akapita kwamba Country Wizzy anataka kuondoka, akapita anamnyang'anya gari aina ya Crown alilokuwa amemzawadia, lakini haikuwa tabu, Country Wizzy akarudisha hilo gari. Lakini nadhani hapa kwamba labda Harmonize alimtishia takunyang'anya gari aina ya Crown, Country Wizzy akasema haina shida, nitakurudishia, kwa sababu kwamba ila Mungu ni mkubwa, nao Country Wizzy anamiliki BMW.
Kwenye gari. Okay.
Alafu nikikumbuka jinsi alivyokuaga mnajikokomoa airport akimsema Diamond, kumbe yeye mwenyewe ndo shetani mkubwa namba moja fai. Ila tu tatizo watu huwa mnaamini sana watu maarufu, but Harmonize hafai tena, hafai kabisa hata kupewa show. Anasema kwamba au kupewa ubalozi wowote kwa sababu hafai kusaini Kwa sababu hafai kanisani wala msikitini. Please twende kwa bio ya Country Wizzy. Pia inawezekana kwamba pia unaweza kugusa kwenye bio yangu ili kutazama bonge la ngoma. Please, please. Tumpatie support ya kutosha Country Wizzy. Tuoneshe nguvu kwa Country Wizzy, tuoneshe heshima kwa Country Wizzy, turudishe tabasamu la Country Wizzy kwenye game la hip hop. Harmonize ana roho mbaya sana.
Huyo ni PCK.
Umesikiliza ujumbe vizuri?
PCK kipindi Harmonize anaongea airport, akaongea mambo mengi sana, akalia, ufanye nini nini. Aweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda akimuongelea Diamond kwamba una roho mbaya, kuanzia leo mimi nilikuwa nakuheshimu, lakini kwa unyanyasaji huu ambao umemfanyia Harmonize, kuanzia leo mimi namshabikia Harmonize, na wewe Diamond una roho mbaya, tena roho ya kichawi.
Jamani, sema hivyo.
Aliandika akimchana Mondi, lakini sasa hivi anasema kwamba ulijiliza airport ya Harmonize, kumbe una roho mbaya, ufe kanisani, ufe.
Kumbe wewe
Sasa hapo ndo unaona sasa PCK, yani kumuelewa ni kazi sana, inahitaji akili kubwa sana. Inahitaji akili kubwa sana kumuelewa PCK ni nani. Huyo anaitwa PCK, ni hatari mno. Yaani yeye ni kigeugeu. Leo anamuongelea fulani vizuri, kesho anamuongelea fulani, kesho kutwa hivyo, yani yeye ni mtu wa hivyo yani. Kwa hiyo unaweza usipokuwa makini unapotea, anakupoteza kabisa. Anakutoa kwenye reli. Unasema ila kweli hadi PCK shasema, PCK kesho atasema hivi, Harmonize akija akaongea kitu fulani, sema kama umenigusa sana, kumbe Country Wizzy ni ana roho mbaya sana. Anataka kukua. Yaani ni mtu wa hivyo, yani anaga msimamo PCK. PCK hatari mno. Hatari mno huyu mwamba.
yameongea saa kwamba mjinga wewe, una jipya Harmonize huwezi kumlinganisha na Mondi. Mondi ndo roho, Mondi ndo ana roho mbaya kweli kweli, yani kama yeye eti na mama yake. Anasema kwamba kama yeye na mama yake walimbadilikia Mzee Abduli, alafu wanatumia jina lake, hapo ni nani ana roho mbaya? Acheni ujinga. Kila kukicha Harmonize anasema nyie wote ni wapumbavu mnaopambana kumshusha Harmonize. Anasema kwamba anasema kwamba kila ukihema unafuatilia maisha ya Harmonize, ya kwako amekushinda drug dealer wewe.
Imefika mbali sana.
Acha. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Kisha bonyeza alama kengele, basi hapo utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndipo Mola atajalia.